Mtazamaji wa Bongo Beats, ndivyo tunakutana tena mara nyingine, wakati mwingine ndani ya show yako bomba kabisa hii hapa, show ya ukweli ambayo inakupa kuweza kujua muziki wa Bongo Flava hususan nchini kwetu hapa Tanzania. Namaanisha Bongo Flava, lakini kuna muziki mingi ndani yake, kuna zuku, rumba, kwaito, singeli na vitu vingine vingi zaidi. Lakini kwa siku ya leo kuna nani utakwenda kuwajua. Langu jina ni Lonely Leonard Nzali Kinyigu Bonge ke yangu, ndivyo nakuja kung'ata kwa siku ya leo. Karibu. Tumerejea baada ya kuwa tumekwenda mapumziko mafupi, lakini kama kawaida nilikwambia niko na wakina nani kwa siku ya leo. Sitaki kuwatambulisha mimi, lakini ubavu wangu mmoja unakuwa sio mtu mgeni sana, lakini kama ndo unawasha kideo kwa sasa maybe umjui, utakuja kumjua baadaye. Ila kushoto kwangu kaka, ningependa ujitambulishe, unaitwa nani?
Ya, kwa jina naitwa BMT Mashala, ni msanii wa kizazi kipya wa Bongo Flava pia. So
BMT Mashala. Ubora umetufumba hapo kidogo. BMT unamaanisha nini kusema BMT?
BMT ni jina ambalo kidogo ni jina ambalo lina maana moja kwamba ni jina ambalo linabeba mtaa cha kwanza na kata pia. Alafu ni jina ambalo limetokea na mimi, kuna shangazi yangu mmoja ndo alianzishaga ile jina. Unaona, Mashala ni jina la babu yangu mimi. Mzaa baba pia ndo anaitwa Mzee Mashala.
Okay, huo mtaa, labda mtaa huo wa BMT ni ukoje huo?
Wakati mimi nakuwa kwenye mila na desturi hizi za Kisukuma sasa nasemea. Kuna staili fulani nilikuwa napenda kuita ugali ile wanasema mama. Sasa shangazi yangu mimi kwa sababu alikuwa ni wa mpando wa nyumba ndogo, alikuwa anashindwa kuitamka ile. Akawa anaikomesha kuita mbamu. Unaona? Sasa ile ikaonekana kwamba ile jina ambalo limeenda likaenda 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 watu wakalizoea mtaani. Unaona? Sasa imeenda ikaenda ikaenda ile jina, baada ya pale watu wakazoea kuwa wananiita vile, unaona. Ile M pia ni jina ambalo lilitokana na wakati kipindi kile nilikuwa nacheza cheza sana mpira, nilikuwa namuita Mbami Mbami. Unaona, Mbami Mbami, unaona. Ile T ni mtaa ambao unatoka mimi TANESCO.
Eh bana, umeniambia kwamba bam bam ile mambo ya mamu mara watu wanaomba maji ya kunywa, mambo ya kitoto, lakini watoto wengi waliokuwa kwa katika kazi hizo wanaonekana kama wazembe wazembe, na unajua wewe ulishaona kwamba mtoto akienda haja ndogo mpaka afanyie bila hivyo yani, au na wewe umepita huko nini?
Ah, hapana hapana hapana. Sijapita huko, sijapita huko, sijapita.
Hujapita huko. Eh bana, hiyo sio story, lakini story ni kwamba tuko naye BMT Mashala kwa siku ya leo. Ni msanii wa kizazi kipya na kikubwa akaja kukujuza au kukutambulishia ngoma yake ambayo tayari umeshaanza kuiona katika baadhi ya playlist katika TV mbalimbali. Nyimbo ya kwako ya Mpenzi Pesa, sawa? Ni idea ambayo ulikuwa unafikiria nini zaidi kusema Mpenzi Pesa?
Mpenzi Pesa ni idea ambayo ilikuwepo kulingana na maisha ambayo tumeyapitia, unajua. Kulingana na maisha ambayo nimeyapitia mimi, nikaona kwamba ni bora hichi kitu sasa nikiweke katika jamii inayonizunguka, kwa sababu kuna yale maisha unajikuta mtu unakuwa yawe kama wewe unakuwa unayatambua moyoni mwako, lakini sasa kitu kama kile nikaamua kukiweka katika jamii inayonizunguka kusudi watambue kwamba kumbe kuna maisha fulani ambayo yanatakiwa yafanyike, unajua. Bila pesa huwezi ukafanya chochote kile, kwa sababu pesa ndio mpenzi wa kweli, unajua. Bila pesa hatuwezi tukakaa hata hapa tulipokaa sasa hivi. Kwa hiyo Mpenzi Pesa ni kitu ambacho kinakusukuma popote pale unapokuwa unatembea, unafanya, yani otherwise kwenye maisha yako ya kila siku. Mpenzi Pesa anatake over.
Umewahi kufanikiwa kuwa na mpenzi au mwanamke kama mke wako?
Nimewahi kufanikiwa kuwa na girlfriend, lakini sio mke wangu.
Okay, labda girlfriend wako anachukuliaje anapokuona kwamba Mashala, mind yako kubwa inawaza kwamba mpenzi wako mkubwa ni pesa, afu akiangalia nafasi yake yeye ndo kama mtu wako. Anaweza kuhisi kwamba huyu sababu ni pesa, anaweza akafika sehemu hata mimi asinijali, akajali pesa zaidi akijua kwamba pesa. Lakini wewe unazungumzaje?
Juu ya hilo kwanza naweza nikasema kwamba kitu ambacho kilinifanya mpaka iwe hivyo, kwa sababu niliishi katika mahusiano alafu nikaona kama vile mizinguo inaendelea, unajua. Nikaona sasa ni bora niwe na mpenzi ambaye anaweza akanisaidia hata kama nimepiga chafya 200 ile kanipeleka nikanunua dawa. Unaona, yule ndio mpenzi wa kweli, kwa sababu mapenzi kama mapenzi ya kawaida yanakuwa yana vitu vingi sana, unajua. Bila pesa mapenzi hayapo tena kwa sasa hivi. Nikaona kwamba huyu ndio mpenzi wa kweli kuliko mpenzi yoyote yule.
Yeah. Kwa ukiwa naye pesa umepata mpenzi.
Ndio mpenzi wa kweli.
Okay, huyo ndio BMT Mashala, tarudi kwake hapo baadaye, lakini kwamba nikwambia kuna mtu mbili ndani. Yeah, huyu mwingine hapa.
Bana ni aje?
Ya, fresh sana mzee.
Ndio umetokelezea sana.
Ah, kawaida mwanangu.
Hii style inaitwaje?
Hii sijui labda watoto wa mjini labda wanaweza baadaye wakaja kuita Mbudu style.
Mbudu style. Nani designer wako? Ni wewe mwenyewe?
Of course mi navaa tu, si design.
Okay.
Yes.
Bwana, ukimcheki kwa mara ya kwanza ukadhani labda ni modo, lakini sio modo. Huyu ni producer wa muziki wa Bongo Flava akiwa anawakilisha vyema kabisa Mwanza. Mnyambudu, mimi nakufahamu jina.
Yes. Okay.
So, okay. Producer Mnyambudu tuna naye kwa sasa. Mnyambudu, nimeona kuna mkono wako katika video ya BMT Mashara. Lakini licha tu ya mkono wako, naona production na video pia imefanyika katika studio za kwako. Lakini haikuishia hapo. Nimekuona katika verse. Ni kipi kikubwa ambacho kimeweza kukusukuma wewe uweze kushiriki kwa nafasi kubwa sana katika wimbo huu wa Mpenzi Pesa, na kuona kwenye verse, na kuona mkono wako kwenye beats, na kuona katika video production? Ni nini ambacho kimekusukuma zaidi?
Kwa nyimbo ya Mpenzi Pesa ukizungumzia kazi hizo mbili ambayo ni kwenye upande wa audio production na video production, hizo ni kazi ambazo siku zote nazifanya. Unaelewa? So watu wamezoea kuniona nikiwa kama producer Mnyambudu, nikiwa kama video director pia wamenizoea hivyo, lakini sema tu kitu ambacho kimeongezeka cha pekee kwenye hii nyimbo ni kwamba nimefanya verse, jamaa kanishirikisha kwenye verse yake. So nilifanya tu kwa sababu nilipenda idea ile Mpenzi Pesa. So nilipenda idea nikaona anaweza kufanya. Alafu jamaa alikuwa by that time alikuwa na verse moja kwenye wimbo wake. So kulikuwa kunahitajika verse ya pili. Nikaona kwa nini sijikadiria mwenyewe.
Kwa nini usingefanya tu kama ile ya Dino Abu kwamba song na one verse?
Eh?
Yeah.
One verse.
Kwa sababu nakumbuka katika historia za muziki hapa Bongo, msanii Dino aliwahi kufanya track na one verse
Ah. Yes. Kwa nyimbo ya Dinob na nyimbo ya BMT ni vitu ambavyo vina tofauti. Yaani ni nyimbo mbili tofauti kabisa, ni aina mbili za muziki, sijui tuseme ni aina mbili ya muziki au ni nini, lakini kama ukiangalia nyimbo ya Dinob ni mwendelezo tu kutoka mwanzo mpaka mwisho. Yaani ile hu ah ndio ilikuwa inatumika kama chorus hivi, kwa ikafanya nyimbo, yes, kama bridge, sijui chorus, yeye ndo anajua.
kama bridge.
Lakini ikaonekana kama ina verse moja.
Okay, tukiachana na hilo sasa, nitarudi kwako tena Mnyambudu, lakini nirudi kwake kwa BMT Mashara. BMT Mashara, mimi nimeweza kukufahamu kupitia Mpenzi Pesa.
Yeah.
Labda kama unaweza kuniambia kwamba ni game umelianza kwenye nyimbo hii au umeshafanya game huko nyuma. Hii ni moja tu ya kazi zako, lakini pia tutarajie nini baada ya uachio wa Mpenzi Pesa?
Okay. Kwenye game ya mziki ndio nyimbo yangu ya kwanza of course. Ndio nyimbo yangu ya kwanza, ndio nyimbo ya kwanza, ndio safari ya kwanza nimeanza ya mziki. Kwa hiyo sija kufanya ngoma yote ile nyingine. Hii ndio ngoma ya kwanza.
Mpenzi pesa wendo sabuni ya roho, nipende nikupende, usinipe donda la moyo, usinimwage mtani takuwa so, ni wewe unanifanya na wanyosha mabisho. Nipe jina mjini, nipe kiki ya muziki, nipe brimdin, nipe dem marafiki. Mpenzi pesa unanipa amani kwenye chuki, shibe kwenye dhiki, napokwama unanibusti. Maisha bila we hayaendi, siwezi kwenda batata DJ nyimbo chezi. Madema washoboki, sina mashabiki, nafahamu bila we hata mnyambudu bita nyongi. Nafahamu uzuri wako hakuna sekutamani, unatakwa na wahuni, unatakwa ibadani, unaua wadokozi la unatesa masikini, watoto sona babo si watupe jalalani. Power, respect, Lowassa Magufuli, mengi na losta, maisha ni kama leli. Sitoishi kwa kiburi, japo unanipa jeuri, sitosahau kuswali, nitakutumia kiuharari, mpenzi pesa.
Wewe ndio habari ya mtaa, kiwa nawe nitashaini na kung'aa. Wewe ni habari ya mtaa, kiwa nawe nitashaini na kung'aa. Ona wengi wanakusaka, ila bado unawakata. Tena wengine wanakesha daily, ila bado unawakwepa. Ona wengi wanakusaka, ila bado unawakata. Tena wengine wanakesha daily, ila bado unawakwepa. Yeah.
Baby njoo ukiwa keshi, nipe urafiki na benki, sio deni unipe stress, penzi pesa make me happy. Siku zote wewe ndo bosi, japo waga haututoshi, ndio maana na kuganda karudi kamwe sikwachi. Nipe mkono wa kushoto tufunge pingu za maisha, uwe nami mpaka mwisho, ni ahidi hutonitosa. Well.
Sometimes hauko fair, wanyonge unawaonea, pesa umefanya sea na uzea segerea. Skendo za makambo kazima kamfiche ugumba, kesi kina mramba imekwisha kininja ninja. Wapo watu wamekufa walipa stahiki zao, Kanumba Mangwea wajafaidi jasho lao. Usinipe maisha feki kama wasanii wa muziki, kushuti na Bugatti kwa hawana hata viti. Nahitaji uwe mke bora, sio sauti za biashara, we wangu sio wawote kakiti cha daradara. Power respect kama James Bupina, we mzizi wendo shina, huna pesa huna heshima. Natoko miada nipe penzi bila bei, nakimbiza masaa zaidi ya Ibrahim Sakapei, mpenzi pesa.
Wewe ndio habari ya mtaa, kiwa nawe nitashaini na kung'aa. Wewe ni habari ya mtaa, kiwa nawe nitashaini na kung'aa. Ona wengi wanakusaka, ila bado unawakata. Tena wengine wanakesha daily, ila bado unawakwepa. Ona wengi wanakusaka pesa we, ila bado unawakata. Tena wengine wanakesha daily, ila bado unawakwepa. Wewe ndio habari ya mtaa, kiwa nawe nitashaini na kung'aa. Wewe ni habari ya mtaa, kiwa nawe nitashaini na kung'aa. Ona wengi wanakusaka, ila bado unawakata. Tena wengine wanakesha daily, ila bado unawakwepa. Ona wengi wanakusaka pesa we, ila bado unawakata. Tena wengine wanakesha daily, ila bado unawakwepa. Yeah.
Actually kwamba mapokezi ni mazuri, ninavyoona mapokezi ni mazuri, wananipokea vizuri na nazidi kuona mapokezi yako vizuri sana, sio mabaya, watu wamenielewa.
Huyo ndio BMT Mashala ambaye kwa siku ya leo unakuja kukujuza juu ya video yake ambayo ameweza kuachia pamoja na wimbo wake ambao unaonekana kwenda kufanya vizuri kabisa ndani ya tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Lakini kuna vitu vingi tulitaka kuvifahamu kuhusiana na, tukiachana sasa na background ya music. Sawa. Kazi tumeiona, lakini wasanii wengi wanakuwa na huluka ya kufanya kitu kimoja kama mziki mziki, afu inafika sehemu akikwama katika mziki vitu vingine vinashindikana.
Yeah.
Wewe umejipanga vipi katika jukumu hili? Na ile tunasema kwamba vijana ndio sasa hivi kama ni sio taifa la kesho sasa, vijana ni taifa la leo.
Actually kwamba kabla ya mziki ningeufanya tokea kitambo, lakini niliona kwamba ngoja kwanza nifanye mambo mengine kusudi ikifikia time ndo nifanye mziki.
Nimeona production zako zinazidi kufanya vizuri na unazidi kuitangaza Mwanza, na tumeanza kuona mifano iliyo hai. Sasa wasanii wanaanza kuja wengine kutoka Dar wanakuja Mwanza kufanya kazi. Juzi tulikuwa na kina Beka Tight, tulikuwa na kina Brad Gaza kutoka Micharazo na wameweza kufanya kazi hapa. Na kwa chini chini naambiwa kwamba Mr Blue anakuja kufanya video yake na mtoto Manengo. Sawa. Unazungumzaje sasa soko la muziki wa Mwanza kama producer na director video?
Soko la muziki wa Mwanza, muziki wa Mwanza ni mziki mkubwa. Siwezi kusema kwamba kwa sasa hivi, yani kwamba tukisema Mr. Blue anakuja kufanya video Mwanza, basi mziki wa Mwanza ndo unakuwa. Si kweli. Muziki wa Mwanza umekuwa mkubwa kabla hata ya mziki wa Tanzania kuwa mkubwa. Si umeelewa? Yes, watu mziki ukijaribu kuangalia ile background ya Bongo Flava, mizizi ile ya Bongo Flava ilikoanzia utaikuta Mwanza iko pale. Sijui umeelewa?
Yeah.
Yes, utakuta kina Mtoto wa Dandu, ukijia mbele mbele huku utakuta kina Dudubaya, kina nani. Ukija utakuja, yes, utakuja mbele mbele utakuja kukuta sasa kina Fid Q sasa hivi wanafanya fresh, ambao Fid Q nadhani watu wengi wanamheshimu kama, yani tunaweza tukaita kama father of hip hop.
Don't watch out there. Welcome. Hip hop.
Sijui umeelewa?
Yeah.
Lakini pia kitu hapo kina Young Killer kwenye hip hop, wako kina Mo Music na Baraka. So mziki wa Mwanza ni mziki mkubwa toka kitambo, sio kwamba sasa hivi eti ndo unakuwa, hapana.
Kwa nadhani kwamba ni nini ambacho wewe kinaufanya sasa ukae kimya kwa muda mrefu na sasa ndio umeanza kurudi taratibu? Ni kitu gani ambacho kilipelekea pale katikati?
Kuna vitu ambavyo vilikuwa vidogo tu kwa hasa kwa upande, nadhani hasa kwa upande wa wasanii. Alafu kuna ile mentality ilikuwa inatawala sana kwamba muziki uko sana Dar es Salaam, sijui unaelewa. Kwa watu walikuwa wanakimbia kwenda kufanya muziki Dar es Salaam kwa kipindi fulani, lakini by this time ukiangalia watu sasa wanarudi kufanya muziki nyumbani kwao, sijui umeelewa.
Yeah, so muziki wa Mwanza bado ulikuwa mkubwa na bado unaendelea kuwa mkubwa tu.
Huyo ndo producer Mnyambudu ambaye niko naye ndani ya kipindi siku ya leo ndani ya Bongo Beats, lakini pia bila kumsahau BMT Mashola akiwakilisha vyema wimbo wake na video yake ya Mpenzi Pesa. Langu jina ni Lonely Leonard Nzali Kinyigu Bonge, kama unafungua TV yako, na kwa sasa naenda kutupia vile vichupa vitatu vikali ambavyo utaweza kubeng navyo, afu tukirejea kuna mengi tutaenda kuzidi kuyajua juu ya wana.
H Chris wa kitaa na Koyu MC.
Ayo nasali kila mida ni booking peponi, no ngada wala wida si booking motoni. Japo wanga na kesha ni winda mimi niwe mtakabifu utakatifu nipige chini. Niwe ndege na mbawa ila nsipae, nile mlege nile dawa na kisha baadaye. Niwe mwizi ni ibe ajabu, nitupwe ndani sero inipe adabu. Wanatamani ni ugue nusu kufa, ni uze vitu vya ndani cha thamani kwangu bufa, no kitanda no godoro wala sofa mzee. Wanatamani mimi nitoswe kisa urofa ise. Wengine nataka nikose keshi, nifukuzwe kazi, mwisho wa picha nirudi bushi. Nisiwaze kilimo na pembejeo, niwaze vileo mpaka nione jembe kimeo.
Wananiombea mabala, nami ninaomba siku moja nivishwe crown. Maneno ya wananana yanafanya nikaze nisonge nisirudi down. Kazi ya mdomo kusema, sikio ni kusikia wakisema wananana. Kazi ya mdomo kusema, sikio ni kusikia wakisema. Yo, walichawia toka mimba ya mama nisizaliwe, lengo asipate mwana yu mama abebe jiwe. Dua la kuku kawaida limpati mwewe, toka nazaliwa mpaka nakuwa aisee wewe. Natabiliwa mabaya, Mungu ananepusha, yu mwana takula kaya ni losi tukimsomesha. Wachawi ni ndugu na marafiki, wanaloga mziki wangu ni toswe na mashabiki. Ndo maana sisikiki, ngoma ni hiti, vipi zikiki, mtoko sipati, koyo sinaga chochote benki. Kuna ndugu wanataka niwe hivi, kuyapotezea mawazo wanataka niwe mlevi. Wananiombea mabala, nami ninaomba siku moja nivishwe crown. Maneno ya wananana yanafanya nikaze nisonge nisirudi down. Kazi ya mdomo kusema, sikio ni kusikia wakisema wananana.
Right, ningekuwa na mabawa ningekufata wangu malaika, tulitengeneza kaya, cha ajabu mwenzangu umenitupa. Mtoto wako anauliza wapi mami, nashindwa kula wala kulala baby. Mtoto wako anauliza wapi mami, nashindwa kula wala kulala baby.
Rudi baby, tuishi wote, rudi bado nakuhitaji. Wanadamu wana mambo mengi, rudi bado nakuhitaji. Rudi baby, tuishi wote, rudi bado nakuhitaji. Wanadamu wana mambo mengi, rudi bado nakuhitaji.
Baby, nimekiri kila mwanadamu kosea, nisamee kwanza, fikiri si tulipotokea. Kila siku mtoto anauliza wapi mami, sina cha kumjibu bado mi maumivu moyoni. Karibu tena, mi nataka tuishi wote, mimi na wewe tumlee mtoto wote. Umeniacha na mawazo bado mi nalia, sijui nini chanzo cha wewe kunikimbia. Baby Sofia, kama nimekosa unisamee, sitarudia mbele zako, acha niapee. Hakuna zaidi yako mwenye urembo kama wako, hatotokea tena mwenye roho kama yako na.
Queen baby.
Next week Musoma.
Hash Best Music.
Uzuri wa mwanamke tabia, sio sura, walishasema. Nakumbuka nilivumia, nikalia, wala sikusema.
Hata mimi niliumia,
Baada ya kutazama zile tatu kali kwa siku ya leo ndani ya Bongo Beats. Ni zawana vile vile, lakini mikono ya Mnyambudu imehusika sana katika tatu kali za leo. Lakini kama vipi, tunarejea tena kwake BMT Mashara. BMT Mashara, naomba uniambie katika kumaliza maliza kwamba una kipi cha kuambia watazamaji na washabiki wa muziki wa Bongo Flava, hasa muziki wako, lakini vile vile unaweza kuniambia kwamba uko chini ya management au unajimanage mwenyewe?
Naam. Kuhusu management kwamba sina management, ila kuna watu ambao wananisukuma mimi. Kwa mfano kuna mtu mmoja anaitwa James, mimi ni mjomba wangu anaitwa Uncle James Bupina. Na kuna watu pia ambao wananisupport mimi mpaka kufikia hapa pia, alafu kuna watu kama Nyambudu pia. So kwa ni watu ambao wanajaribu kunisupport mimi kwa kuonesha kitu fulani ambacho kwamba naweza nikakifanya pia kwa watu. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba management sina, ila isipokuwa kuna watu ambao wako karibu wanazidi kunisupport mimi.
Hayo ndio ya kwake BMT Mashara, lakini narudi kwake mtu mzima Mnyambudu ambaye ni producer vile vile director wa muziki, mdau mkubwa sana kutoka studio ya Delta Media Studio katika jiji la Mwanza. Labda una kipi cha kuwashauri wanamuziki lakini vile vile wadau wa muziki?
Kwa wasanii yani kwa ujumla tu watu wote wanaohusika na muziki wanatakiwa watambue kwamba muziki ni biashara. Yani kama alivyo Sweet Mangi anauza vitu vyake pale, basi muziki pia ni biashara, unaelewa eh? Kwa hiyo na biashara yoyote inahitaji kuwekeza. Either mtu mwenyewe anaweza akawekeza kwenye biashara yake au mtu akafungua biashara afu watu wengine wakawekeza. So wajue kwamba muziki ni biashara. Mtu msanii anaweza kutengeneza pesa au mtu mwingine ambaye hata sio msanii. Unaona kama watu kama kina Babu Tale, sijui hata kama wanajua kuimba, lakini maybe wanatengeneza pesa kwa kupitia muziki. Kwa muziki wa Tanzania unahitaji wadau wengine wengi zaidi ili uweze kwenda juu zaidi. Unajua nchi nyingi sana za Afrika sasa hivi zinatuheshimu na nyingine pengine zinatuogopa kabisa. Sijui umeelewa? So tunahitaji wadau wengi zaidi kwa ajili ya kupush muziki wetu uweze kwenda mbele.
Ndivyo tunavyomaliza kwa siku ya leo ndani ya Bongo Beats Super. Ulikuwa nami Lonely Leonard Nzali. Wageni wangu ni producer Mnyambudu, vile vile msanii wa muziki wa Bongo Flava BMT Mashara akiwakilisha vyema kabisa kutoka pande za Shy Town. Ndivyo namaliza kwa siku ya leo. Tukutane tena muda mwingine wakati mwingine ndani ya kipindi chako bomba kabisa, na usichoke kuangalia vipindi vinavyofuatia vyenye ubora uliotukuka. Bye bye.
Mpenzi pesa wendo sabuni ya roho, nipende nikupende usinipe donda la moyo, usinimwage mtani takuwa so.